Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Maalum. Ni kazi ya umma mzima. Leo wamejitokea watu kusimama imara kwenye kazi hii na kuifanya ndio makusudio ya maisha yao, wanaitwa wamepotea kwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ina anwani isemayo hiyo, na anwani ya pili ni kujibu shubahati ambazo baadhi ndugu zetu wanaichafua kazi hii ama wanakichafua kikundi kinachofanya kazi hii, kilichosimama kwa ajili ya kazi hii, kuwa ni kikundi kilichopotea na yale wanayoyafanya, wakimaanisha kwa kwamba sisi hatupingi dawa. Wanatumia kimsamiati fulani kuwa sisi hatupingi dawa, tunapinga kaifia. Sawa? Hatupingi dawa, tunapinga ile kaifia. Kaifia zenyewe zinazoelezwa mtazisikia hapa. Kwa hiyo wameamua kusimama imara kukishambulia kikundi hichi, na wakaazimia dunia Tanzania nzima watapita. Watapita Tanzania nzima wakitadharisha umma usiweze kushirikiana na kikundi hichi kufanya kazi hiyo. Yaani kikundi kinafanya kazi gani? Kazi yake ni kuufikiria umma ambao umekatika na amri za Mola, amri za Allah. Vipi utarudi katika amri? Kikundi hicho kinasimamia nini? Kuwafikiria wale ambao hawajautambua Uislamu, vipi watasilimu na kuingia katika Uislamu. Ndio fikra hichi kikundi. Lakini wao wanatembea Tanzania nzima kukipiga vita kikundi hichi. Lakini laiti wangedhamiria, tunatembea Tanzania nzima kuhakikisha wale wote waliokatika na amri za Allah vipi watamrudia Mola wao. Wale wote wasioutambua Uislamu ambao bado hawajaingia katika dini hii ya haki, vipi wataingia katika Uislamu? Faida kubwa wangepata. Lakini hawatembei kwa ajili ya hilo. Kuwafikiria wasioswali vipi wataswali? Kuwafikiria ambao bado hawajapata neema ya Uislamu vipi kwa kuwafikishia kuelezea uzuri wa Uislamu vipi watasilimu? Hawatembei kwa ajili ya hilo. Wameazimia kutembea kila msikiti kikundi kama hichi chenye kuwafikiria hawa watu kife, hii fikra ife, basi umma ubakie vile vile, ukae uanze malumbano wao kwa wao. Hili ndio wanaolitaka. Sasa kwa ajili ya kujibu hizo shubha, mashekhe wapo watazielezea shubha ndogo ndogo ambazo ndio wanaziona kama vikwazo na kuutahadharisha umma. Leo wako tayari kumpiga vita Muislamu na kumpa sapoti kafiri, wako tayari kuyafanya hayo. Yaani hawashitushwi na udemokrasia, hawashitushwi nao huo maisha watu ambao wanaishi maisha ya kizungu sijui ni, hawashtushi na hali ya umma ambao inaharibikiwa. Wanashtushwa na huyu ambaye anamfikiria huyu aliyeharibikiwa, vipi atakuja msikitini, huyu ndio tupambane naye. Angalieni vita hiyo. Haya, nyuma ya watu hao kuna nini? Mtajaza wenyewe majibu yake, mimi naweka mstari tu. Nyuma ya watu ambao wanawapiga vita watu wanaowafikiria umma, vipi utakuja msikitini? Haufikirii umma ulioko nje, vipi utakuja kuswali? Watu ambao hawajasilimu vipi hawafikirii hao? Mimi namtaka huyu aliyoko msikitini ambaye anafika na hao, napambana naye paka ifikira yake ife. Haya, nyuma ya watu hao kuna nini? Kwa hiyo wao wanaona neema kwa kwamba ufirauni mitaani kuenea, lakini huyu Muislamu anayetaka ufirauni huo uishe, huyu ndio tutahangaika naye. Kwa hiyo ndugu zangu, sitozungumza mengi. Alhamdulillah, wahadhiri wetu wapo, mashekhe wetu madai wako, wanaendelea na mada. Mada inayoendelea ya mwanzo iliyohudhurishwa na shekhe wetu kipenzi Abu Khalil Khatibu Imran, ndio alituhudhurishia mada ya hadithi moja wanaitumia wenzetu kama silaha ya kumgongea kila mtu kwa kwamba makundi 73. Sasa ameifafanua mada hiyo kuwa hadithi hiyo namna wanavyoifasiri sivyo. Ushahidi, maswali ndio yalikuwepo, lakini wamelala mbele, hawakuuliza maswali ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa hivi ataingia shekhe wetu ambaye Abu Khawla anamtajataja sana, japo analeta comedy katika mazungumzo yake yeye. Sisi tuna uchungu na fikra ya umma, yeye anakuja na kukusanya umma kuanza kuuchekesha. Na mwenzake huyo Abu Musa wanachekesha chekesha watu, umma unaharibikiwa, ndio hali kama watu wanaritadishwa, watu wanacheka, wanachekeshwa, wanacheka. Sheikh inshallah, karibu Sheikh Siaka ndio atatuhudhurishia mada inayoendelea inshallah, kujibu hizo shubha za hao wema waliotangulia.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.